Wewe ndio unakosea sana, manake unamfikiria Mungu kwa ufinyu sana. Yaani unamfananisha Mungu na mwanadamu, kwamba Mungu hawezi kufanya kitu chochote mpaka msaada kama mwanadamu. Yesu alitoka mbinguni akiwa neno, akaja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akaingia kwa Mariamu. Ndio maana malaika Gabrieli, wengine wanamuita Jibri, ndio maana malaika Gabrieli alipokuja kwa Yusufu alimwambia usihofu kumchukua mkeo Mariamu, maana mimba aliyo nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na akamwambia unamchukua mke wako, ila usimguse mpaka mtoto azaliwe kwanza. Yaani maanake wasikutane kwa kawaida ya kibinadamu, mtoto asitiwe najisi. Anamwambia mpaka mtoto atakapozaliwa, ili huyo atakayezaliwa aitwe mtakatifu, mwana wa aliye juu. Haleluya! Yesu aliingia tumboni mwa Mariamu kama neno, na dunia imeumbwa kwa neno. Mungu alikuwa anatamka neno, anatoka anaumba vitu. Tunaposema hakuna kilichofanyika pasipo neno, ni kwa sababu ulimwengu wote na vitu vyote vinavyojaza ulimwengu viliumbwa kwa neno, na neno ni Yesu. Yesu ndiye neno. Hata Wayahudi katika sura ya 6 ya Yohana, Wayahudi walishindwa kumtambua, wakamfananisha na Musa, alafu wakamfanya duni kuliko Musa. Wakasema sisi tunamfahamu Musa na baba yetu ni Ibrahimu. Yesu alipoleta neno, alipojifunua kama neno, wakaambizana hivi, maneno ya mtu huyu ni magumu, nani awezaye kuyashika? Twendeni. Wakaondoka, wakasema hatuwezi kuendelea kumsikiliza, mara anatuambia tule mwili wake, tunywe damu yake, tumwelewe. Wakaondoka. Walipoondoka, Yesu akawageukia wanafunzi 12 akawaambia, je, na ninyi mwataka kuondoka? Baada ya kuwa amewaambia hivi, ninyi mnaoondoka mumekwazwa na maneno yangu. Yesu akawaambia, maneno niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Hai. Kwa nini watu hawaelewi? Mungu wasaidie watu wako. Yesu anasema maneno yake ni uzima. Maneno ya Yesu Kristo ni roho, sio maneno ya kawaida kama tulivyozoea maneno ya mambo mengine na dini na vitu kama hivyo. Neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni roho. Yesu anawaambia, mbona mnakwazwa na maneno ndiyo waambia? Anawaambia, okay, kama mnakwazwa na injili yangu, itakuwaje mtakaponiona nikipaa kurudi kwa baba yangu huko nilikokuwa? Kama nimeongea na nini maneno tu, mnakwazwa, mnakimbia, itakuwaje nitakapopaa mbinguni huko nilikokuwa kabla? Wanashangaa, ulikuwepo kabla wewe? Wewe si mtoto wa Yusufu, baba yako si seremala, mama yako si Mariamu. Yaani wao wanafikiri mwanzo wa Yesu ni wakati amezaliwa kwa Mariamu. Hawajui kwamba Yesu alikuwepo kabla, alikuja kwa njia ya neno ili akae na wanadamu, awafundishe ubaya wa dhambi, awasaidie wanadamu ili waache dhambi, alafu amwage damu yake iwe badala ya kondoo na mbuzi waliokuwa wanachinjwa kipindi cha Torati, kwamba leo tukiitia damu ya Yesu tunakaa salama. Damu ya Yesu majini yanatoroka, lakini damu ya mbuzi na kondoo pepo haogopi, anakunywa. Ukichinja mbuzi majini yanakunywa, hayaogopi. Lakini damu ya Yesu, nasema damu ya Yesu ni damu inayopita damu zote, damu takatifu isiyo na waa, isiyo na ila. Hiyo ikitajwa kuzimu na taharuki. Watu wanahoji. Oh. Akawaambia wanafunzi wake, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Ni Petro likamwambia, twende kwa nani Bwana? Kwako kuna maneno ya uzima wa milele, hatuwezi kuondoka kwako. Kama wanaondoka wengine wote waondoke, lakini kwako Yesu sisi tumetambua kuna maneno ya uzima wa milele, hatuwezi kuondoka. Na mimi ninasema mtu wa Ruvu unayenisikiliza, waondoke wengine wote, lakini wewe kwa Yesu usiondoke. Kwa Yesu ni salama, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna furaha. Haleluya! Ni hai leo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ni neno Bwana. Yesu alikuwepo Bwana.
Acha kushangaa ndugu yangu, wasikuchanganye watu. Anayekuchanganya mwambie Mungu akitaka kuumba chochote anaumba, hahitaji kufanya mapenzi kama wanadamu. Jamani, mbona mnamfanya Mungu kiumbe duni? Unashangaa kwa nini anamwita Yesu mwanaye? Unataka Mungu azae kama wanadamu wakati ametuumba sisi? Vipi ndugu? Mungu ni uweza mkuu. Mungu ni wa ajabu. Nimeona kazi za Mungu ndugu zangu za ajabu. Siku nyingine nilikuwa nahubiri hapo bondeni hapo mnaita darajani. Akaja kijana mmoja hapa hapa Ruvu.